Za jioni, mabibi na mabwana wanahabari. Where is it now?
Should be this one.
Oh, sorry. Habarini za jioni, mabibi na mabwana wanahabari. Good evening, ladies and gentlemen, partner medias. Here we are gathered to read the statement, and it goes as follows. Extraordinary meeting of SADC Ministers of Health on COVID. The Ministers of Health met today, the 9th of March, 2020, here at Julius Nyerere International Convention Center, the United Republic of Tanzania, under the chairmanship of Honorable Ummy Mwalimu, Minister of Health, Community Development, Gender, Elderly and Children for the United Republic of Tanzania, and the chair in her capacity, the chairperson of SADC Sectoral Committee of Ministers of Health. The meeting was also attended by Angola, the Democratic Republic of Congo, DRC, Lesotho, Malawi, Mauritius, Namibia, South Africa, Tanzania, Zambia, and Zimbabwe. The main purpose of the meeting was to share existing knowledge and information on COVID-19 outbreak, which has had devastated global impacts since its outbreak in December 2019, and agreed on how to harmonize and coordinate the preparedness and the response to COVID-19 in the SADC region. The meeting noted that COVID-19 has been declared a public health emergency of international concern by the World Health Organization on 30th January 2020, with potential significant impacts. The meeting also received presentation and noted that COVID-19, noted the COVID-19 global situation and the measures taken at global level and as presented by WHO and the government of Peoples of Republic of China. The meeting also noted the status and the level of preparedness of SADC member states in addressing COVID-19 and urged member states to put in place national preparedness and response plans, as well as contingency and emergency funds to address gaps in prevention, impact mitigation, and other interventions. The meeting also urged member states to institute peer review mechanism to validate self-assessment reports on readiness, and requested international corporate partners to support SADC member states in the development and the implementation of country plans, as well as resource mobilization for health-related infrastructure development. The meeting agreed that member states will establish coherent mechanism of sharing information on issues of transborder public health concern, and that the Technical Committee for Coordinating and Monitoring the Implementation of SADC Protocol on Health, comprising of directors of public health and directors of medical services, be reestablished and its terms of reference be expanded. The meeting directed the revived committee to work in partnership with the disaster management and the other relevant structures of SADC member states and the regional levels, at member state but also at regional level, and the other sectors in government, including immigration, tourism, finance, foreign affairs, and trade. Africa CDC, development partners, private sector, civil society, in line with the expanded terms of reference. The meeting recommended a temporary suspension of SADC regional face-to-face meetings and encouraged utilization of modern technologies such as video conferences, webinar, Skype calls for holding such meetings until such a time when the situation has been contained, and the temporary suspension to be monitored by the chairperson of council, supported by the SADC Secretariat. The meeting agreed that SADC member states, in collaboration with WHO and the Africa CDC, will continuously provide training and support to enhance readiness and preparedness of SADC member states. The meeting urged member states to encourage preventive measures such as hand washing and sanitization of surfaces in workplaces and domestic settings, And the meeting also urged member states to utilize the SADC procurement services through the Medical Store Department, MCD, for the procurement of medicines and supplies. The meeting urged SADC member states to mobilize domestic resources to invest in public health system to ensure resilience and health security. The meeting further urged member states to align country plans to continental strategies and utilize the existing technical structures such as the Africa CDC Regional Coordinating Team, which is based in Zambia, and the WHO. The meeting commended China, WHO, and Africa CDC for the efforts being made towards addressing the COVID-19, and they pledged SADC continued solidarity with China and the other countries affected by the virus. The People's Republic of China extended gratitude to SADC member states and to the SADC Secretariat for standing in solidarity with China during this difficult time, and assured the meeting that all SADC citizens, including students, are being taken care of in terms of prevention, but also monitoring, and no one has been infected. The meeting also commended the United Republic of Tanzania for organizing and hosting this extraordinary meeting in a timely manner, and the member state for measures taken at national level and for attending this very important meeting. Done in Dar es Salaam, the United Republic of Tanzania, today, 9th of March 2020. The ministers are here in front of you, and I think they are ready to engage if there is anything you further wish to be appraised on. Thank you, Madam Chairperson.
Okay, thank you very much, Secretariat, Executive Secretary, members of the press. If there is any question, comments on the communique,
Kiswahili kinaruhusiwa.
Honorable Ministers and heads of delegation are ready to respond to your questions. Karibuni sana kama kuna maswali, ufafanuzi, mimi na mawaziri wenzangu hapa tuko tayari kujibu kuhusiana. Jitambulishe, do it in Kiswahili or in English, and then my colleagues are ready to respond to the questions. Karibuni. Yes.
Asante. Mimi naitwa Henry Makonda, natokea Idhaa. Okay, kama nimesikia vizuri, ameongelea kuhusu temporal suspension of SADC face to face meeting.
I want to leave. I have a meeting.
Nitaka kufahamu tunaelekea kwenye SADC Council of Ministers, hiyo nayo itakuwa affected na hii, na nyingine ilikuwa ni kwenye
I want somebody to come and replace me.
Ningesema summary ya Kiswahili kwanza.
harmonizing strategies za ku contain huu ugonjwa.
Labda mwisho utafanya kitu.
Mnataka how are you going to go about it? Nataka kufahamu kidogo kwenye harmonizing.
Okay. Yes, Henry, it's about the temporary suspension of face-to-face SADC meeting. And number two, regarding harmonization, how are we going to do it? Honorable Ministers, yes?
Invite Africa CDC, the regional the Africa one, to come and make a discall.
Okay, kwa majina naitwa Gwamaka, natokea Nipashe.
They tell you the opportunities that exist for SADC to implement resources which
Kama nimesikia vizuri, katibu anasema kuwa
Baadaye nitatoa summary ya Kiswahili ya
localize SADC.
Just ask them to request for somebody to
maazimio. Kwa hiyo tuende.
kama nimesikia vizuri anasema kuwa SADC mtahitaji msaada wa development partners.
come.
Sorry?
Kwa SADC mtahitaji msaada kutoka kwa development partners juu ya issue ya COVID.
Yes.
Nataka nifahamu ni msaada aina gani huo?
Sorry? Sikusikia vizuri.
Kwenye waziri mkuu tumemsikia kuwa kwamba SADC mtaomba msaada kutoka kwa development partners kuhusiana na COVID-19.
Yes.
Nataka nifahamu ni msaada wa aina gani? Hebu nifahamu kwenye hili.
Okay, sawa. Yes, please. Oh, maybe my colleague, Honorable Minister, second question is about mobilizing our resources in order to respond to COVID-19. He wanted to know what kind of support are we basically seeking from the development partners. Is it on infrastructure, in terms of case management, surveillance? Yeah. La mwisho, bwana waziri wanaondoka ndege hii. Ehe. Jingine? Yes, please.
Nilikuwa naitwa Idi na nafanya kazi na Sauti ya Amerika kuhusu raia wa nchi za SADC ambao wako China, hasa wanafunzi. Tungependa kufahamu kwamba kuna mikakati gani ya kuhakikisha.
Basically, he wanted to know about students, I mean, students from SADC regions who are basically currently in China. If we are considering or we have already provided any support to our students in China. Yes, la mwisho. Yes, please.
My name is Sherry. I'm from CCTV, and I think everybody is very glad to see the number of increasing case in China is decreased to 40 today, and that is a very good news for everybody.
Yes.
And I know you also have a meeting with the ambassador from China to Tanzania this morning, and they're talking about the preventions. And so I just want to say, is there any comment about the Chinese treatment and the preventions? And is there any plan how the African SADC countries members and will cooperate with the Chinese government on this issue? Thank you.
Okay. Thank you very much. So, Zambia, which one are you going to respond?
What security, what resources we're looking for?
Yes, maybe, yeah, yes.
Okay, I respond to that.
Yeah, what type of, I mean, we want to mobilize the domestic resources in order to respond to COVID, but for what specifically?
Wow. Well, thank you very much. COVID-19 is a grave threat to the public health of the SADC citizens, and it is important that SADC mounts a robust response to ensure that we protect citizens of SADC from the COVID-19. Now, this calls for immediate measures and some intermediate measures and long-term measures. So public health security is a long-term investment in health systems. There must be resilience in health systems so that public health systems, security systems are strong so that you protect the public from any potential threat. However, in the face of COVID-19, it is important for us to, one, enhance prevention through enhanced surveillance. We need to prepare for the epidemic by ensuring that detection of cases is done early. So this involves investment in surveillance equipment at ports of entry. It involves human capital development through capacity building programs so that we have rapid responders and also people who are trained to do surveillance. It also involves having stockpiles of what you need in terms of responding to the epidemic. And furthermore, you need to ensure that infection prevention facilities are enhanced at all ports of entry and also in public places. So we need to raise resources to ensure that we can invest in isolation facilities which are quickly mounted, human capital to respond, but even before that, surveillance systems so that you're quickly able to detect at airports or other ports of entry and be able to treat as such. In the medium to long term, it is important to invest in health systems that are resilient enough to have strong public health security. So you need public health infrastructure, including laboratories and human capital and infrastructure and equipment to ensure that disease surveillance and intelligence overall is strengthened.
Okay, that is Honorable Dr. Chitalu, Minister of Health from Zambia. Dr. Moyo, Minister of Health, Zimbabwe, about on harmonization. That is from Henry, the Guardian. Is it Henry? Yes, the Guardian.
Yes, thank you very much. The issue of harmonization is very, very vital. If we are to be successful as a region, rather than having each and every country doing its own thing, it is relevant that we coordinate ourselves in a manner that will bring better results.
Yes.
Is the outcome that we are after. We want to be able to have a better outcome in the control of this condition. We want to minimize or avoid completely the spread of the virus. So without any harmonization of our systems, naturally, we'll end up doing things in a haphazard manner. And so we have to look about at the preparedness, harmonize our preparedness as a region, rather than just doing your own thing in your country. But we want to The whole area and be able to say we are prepared as a region and be able to share the issues of how we are tackling the problems, how we are tackling this particular problem. We want to know about resource mobilization, which we were talking about. To give each other, ideas on how to mobilize resources. Utilization of the corporates, besides the international partners, utilization of the local corporates. Let's go out and talk to the mining companies, to be able to assist us, to give us all the requirements that, to assist us with all the requirements that we need. We need to bring about awareness, education to our populations.
Who is going to comment regarding the China?
We can keep it standard if we harmonize. So we harmonize that information package so that, whatever is talked about in Zambia is the same thing as is being taught in Tanzania and in Zimbabwe, and right through the SADC region.
I'll ask him to comment on China. Who? I mean, Deputy Minister.
That is what we call harmonization, so that we are all aware of what this condition is all about. This has been one of the major issues, educating our public. We have to educate the public. Information is relevant, education is relevant, communication is very essential. The training mechanisms that we are putting in place is such that we want to be able to dissipate information to our doctors, our health workers, environmental health workers, so that, we are working,
Minister, you can run. Why not?
I can run up now.
as a team. At the borders, the border controls, they must match and be able to really make sure that we eliminate the entry of the virus COVID-19 into our region.
I think so. But if you can stay 5 minutes. I'm sure ministers are could also speak to the issue. Which?
That is a very, very strong point.
To speak out on the issue of the students in China, because I know they were trying, they did ask him.
So harmonization is of essence in as far as ensuring that we take care of our region and ensure that COVID-19 does not cause
Ministers asking if you can respond to the issue of the students in China.
All students. Okay.
embarrassing situations in our country.
Thank you, Minister Moyo.
So
Honorable Hamad Rashid, would you like to comment anything? And then I'll ask Dr. Ndumbaro to comment on Chinese students, I mean, SADC students in China, and the efforts undertaken by the government of China in containing COVID-19. Then I'll invite also Lesotho. Yeah.
Pia naomba nizungumze na lugha nyumbani kidogo.
You don't want to make any comment to Lesotho? Any? Okay. Yes.
Kwanza nataka nichukue fursa hii kushukuru sana Waziri wa Afya Ummy
Yeah. You invite South Africa.
kwa kutuongezea mkutano wetu. Lakini la pili, tuseme tu kwamba nchi zetu za Kiafrika hasa za SADC mpaka sasa hivi ni nchi moja tu ambayo imepata kidogo tatizo la South Africa. Kwa hiyo la kwanza ambalo la msingi sana kama wana SADC tunataka kuhakikisha kabisa nchi zetu zinabaki salama, na ili zibaki salama tunahitaji ushirikiano mkubwa sana, kwanza wa sisi wenyewe kama alivyosema harmonization, lakini ya pili kwa raia kuelewa kwamba hili tatizo tunaweza tukalikabili kama tukishirikiana, kama tukikubali kupokea taaluma tunaopewa, kwanza ya usafi, kuhakikisha tunakosha mikono yetu vizuri, lakini vile vile tunapopata habari ama zetu sisi wenyewe au wageni, basi tunatoa taarifa hizo habari mapema iwezekanavyo. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kipekee Naomba nichukue nafasi hii kuishukuru sana serikali ya China. Waandishi waliniuliza jana Zanzibar juzi, wasema Wachina hasa kwa Zanzibar kwa mfano, wako waliozaliwa Zanzibar, wako wanaofanya biashara miaka mingi Zanzibar, wako ambao wako kwenye makampuni Zanzibar. Lakini jambo kubwa walilofanya Wachina, ukiangalia graph yao ya ugonjwa ulivyoingia na leo tunazungumzia wagonjwa 40 au walioathirika 40, ukilinganisha na nchi ya Italy ambao leo wanaingia idadi ya 7,000, inaongoza sasa, ukiacha South Korea wanafuatia wao. Sasa tusiposhirikiana katika hili, tukafanya kazi kwa pamoja na tukatoa taarifa, tutaumia sana. La tatu ni viombe sana vyombo vya habari. Kumekuwa na upotoshaji mkubwa sana wa taarifa. Juzi niliona huyu Waziri Ummy kakoa kote kati kuna mgonjwa mmoja Dodoma, kampigia simu akasema ni uongo. Naomba sana wenye social media, haisaidii sana hata kidogo kuwababaisha, kuwapotosha Watanzania. Washirikiane na serikali, wajitahidi kadri inavyowezekana kutoa taarifa sahihi. Hatumzuii mtu kutoa taarifa, atoe taarifa sahihi. Aje wizara zetu za afya, kuna watu wana taarifa za sahihi watakupeni ili msifanye kazi na ziweze kusaidia nchi. Kwa hiyo kwa jumla, kama SADC member countries, we urge all media communications to make sure that they produce genuine reports.
Okay, thank you.
Otherwise, we are going to face a serious problem because media, with the distortion information, they can destroy the country within a minute. Thank you.
Thank you, Honorable Hamad Rashid. No, Honorable Ndumbaro, before you proceed, Honorable Minister of Zimbabwe, Zambia, he has to go to the airport, so I'd like to make a very brief comment, then you can proceed. Honorable.
Thank you very much.
Thank you. Alafu Ndumbaro, unaweza ukaja
I can come here. I can.
Utakaa. Nataka kupita South Africa. Sababu South Africa wana kesi. I think you like also to hear from South Africa because they have already got confirmed cases of Ebola. South Africa, where are they? For COVID, sorry, COVID. Where is South Africa? Minister, yes, so you can go. Yes. Waje wakae. Atakuja kukaa hapa akiondoka waziri. Baada ya lete flag yake ya South Africa. Wait, when lete flag ya South Africa. I don't know why they say Ebola.
Well, thank you very much. I'll be
Tusikie.
making a comment on the SADC students in China and what SADC thinks about that. First of all, would like to thank the Chinese government for working with SADC member states in looking after the students from SADC in China. There's been a joint effort to ensure that the welfare of the students from SADC in China is enhanced. So we thank the Chinese government for jointly looking after the SADC students in China. Member countries have reviewed policies on the issue of evacuation, and we find it generally that our students are safe, and we'll review the situation as the epidemic evolves, and sovereign countries will be free to make decisions. But what we know today is that our students are safe and that the Chinese government is working very well with us to look after those students. And finally, the Africa Center for Disease Control is our regional public health security body. SADC is going to work through the Africa Center for Disease Control, the regional collaborative body, and with the Chinese CDC and other cooperating partners, including the American CDC, to ensure that the citizens of SADC are protected. So we place on record our appreciation for all the partners that have worked with us to ensure that the Africa Center for Disease Control is entrenched. China is working closely with us, the American government is working closely with us, including the Japanese.
So all in all, as individual countries in SADC area, we've decided to invest in health systems that are resilient, to have good public health security systems. And working through the regional body, the Africa CDC and SADC, we're going to ensure that SADC citizens are protected. Thank you very much.
Thank you very much, Honorable Minister. Bon voyage. Yeah, okay.
Merci beaucoup.
Honorable South Africa, could you please come here so you can share with us? Yeah. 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 Oh, is it on? Okay. Maybe you can share with us your experience.
Thank Thank you very much for this opportunity.
On? Yes. Yes.
As you know, and you've heard from the media reports, South Africa has reported initially on Thursday last week one positive case of COVID-19. We've also subsequently heard over the last few days that the figure went up to 3 cases. And this afternoon, the Minister for Health, Honorable Minister Dr. Zweli Mkhize, has reported now that the cases we have is actually 7. But I want to make it very clear that these cases are actually imported cases. We had a group of tourists who went to Italy on a skiing holiday. And 7 of those 9 people that went to Italy on a ski holiday have actually shown up positive for COVID-19. What we are doing as a country at the moment is we are implementing the epidemic preparedness and response plans that we had drafted, specifically on the issue of surveillance. So we've trained each of the provinces on how to undertake surveillance, but now we are undertaking what we call contact tracing. So especially for those persons that came into contact with those positive cases, if they are showing any symptoms, then we are testing them and we are isolating them. But for those contacts that are asymptomatic, showing no symptoms, then we are putting them on high vigilance and we are asking them to self-isolate until we can see if they get any symptoms. And after 14 days, they will be clear. We're also working very strongly with all the different sectors of all governments in South Africa, ministries of Foreign Affairs, Ministry of Home Affairs, State Security, etc. The other interesting development in South Africa is, you've probably heard the president announcing that we will repatriate South African students who are currently based in Wuhan. Plans are in the advanced stages. We're working very closely with the Chinese authorities to see how we can repatriate some of our students from China. I think that's all I have to say for now. Thank you.
Thank you, South Africa. Yeah. Honorable Ndumaru, and then before I conclude, I'll invite the Eswatini, where is Lesotho? Actually, DRC. No.
Well, I try to talk about the French or English.
Okay, DRC. The uzuri wa DRC, they have been also responding to Ebola outbreak since August 2018. So if you can share with us.
Thanks a lot for the opportunity. Unfortunately, I'm not coming from east part of DRC because they talk Swahili. We are used to talk English.
So I will try to talk in English. Well, you know, since many years, we were facing this epidemic, Ebola, and we have got a lot of experience. What I would like to say, we have got through this Ebola epidemic, we have got a lot of experiences, and we have done a lot, not only in DRC, but we help a lot of countries, African countries, like Guinea, Conakry, and other parts of Africa too.
What I would like to say, we don't need only to work with all those international organizations, but we need to work with Africans. We need solidarity between ourselves. For example, we have a lot of laboratories, and we can share with other African countries. And for this coronavirus, we have we planned, we made a strategical plan to face with this epidemic. And all borders, we fix with our specialists, how you call it, the place in case we have people who are coming with the disease, we can fix them somewhere and so and so. And at the airport, the main airports, international airports, we do have ambulance and specific television, we are screening people and so and so. So we are prepared to face this epidemic in DRC. Thanks a lot.
Okay, thank you very much, DRC. Mheshimiwa Ndumbaro, and then I will conclude in Kiswahili. Jibu hilo lugha yake Tanzania. Swahili haya hoja ya mwenyewe. Ameshaongea itacha
Upo.
Huyu anaongea ni Tanzania.
Habari za jioni. Ningependa kutoa ufafanuzi kuhusiana na hoja iliyoongelewa kuhusu raia wa SADC walioko nchini China. Swali hilo limekuja au hoja hiyo imekuja kwa sababu wengi tunaamini Corona ni China na China ni Corona. Imani hiyo ni imani potofu. Katika wagonjwa ambao tunao katika nchi za SADC tumeambiwa sasa hivi idadi imefika 7. Na ambao tunao katika nchi nyingine zote za Afrika hakuna mgonjwa ambaye ametokea China. Wagonjwa wote wametokea nje ya China. Na hii inatokana na ukweli kwamba mpaka hivi sasa kuna nchi 101 ambazo tayari zina wagonjwa wa ugonjwa huu hatari wa Corona. Lakini sisi kwenye mawazo yetu bado tunaongelea China. Tusiongelee China, tuziangalie nchi zote 101. Zote ni nchi hatarishi. Na zetu tulizojua ndio hatarishi zaidi. Na ndio maana wenzetu wa Afrika Kusini wamepata wagonjwa 7 kwa sababu watu walikuwa wakienda Italy na kurudi kawaida tu, wasiwasi ni China. Kwa hiyo nitaka hilo kwanza tuliweke vizuri. Watu wetu walioko China ikiwemo wa Tanzania hasa katika ile jimbo la Wuhan na watu wa SADC wote kule China, tuko salama. Tuko salama kwa sababu viwango vya huduma ya afya vipatikanavyo nchini China ni vya juu sana. Utayari wa wenzetu katika kupambana na janga hili ni mkubwa sana. Ndio maana wameweza kupunguza maambukizi mpaka hivi leo maambukizi mapya ni 44 tu. Kwa nchi kama China ni vita kubwa sana. Kwa hiyo niwahakikishie kwamba Watanzania pamoja na wananchi wote wa SADC,
Cha msingi sisi tujipange kukabiliana na ugonjwa huu, kuhakikisha kwamba tunazitambua hizo nchi zote 101 na kila anayekuja kutoka kwenye nchi hizo tumwangalie kwa umakini, tumkague kwa makini, tumuulize kwa makini, tukiona na dalili tumweke kwenye karantini ili tujue nini kinaendelea. Ni ugonjwa hatari, ni ugonjwa mkubwa sana. Nchi kubwa sana sana duniani zimepata maambukizi haya, na tuhakikishie kwamba wale walioko China wako salama kuliko hata sisi ambao tunajiona tuko huku. Kwa hiyo ndugu yangu uliouliza swali hili, jibu ni kwamba tuko salama kule tulioko China, ila tujipange kuhakikisha kwamba kiwango cha utayari wetu, kiwango cha utimamu wetu kipo juu, na ndio kusudio kubwa la mkutano huu, kuhakikisha kwamba nchi zote za SADC kiwango cha utimamu na utayari katika kupambana na ugonjwa wa corona na magonjwa mengine ya mlipuko uko vizuri. Asante.
Okay, asante Mheshimiwa Ndumbaro. Sasa nimalize. Swali gani? Nitajibu mimi mengine. Haya.
Naombeni jamani, maswali tumeshamaliza.
Shamaliza.
Swali gani halijajibiwa?
Yes. Haya. Haya. Sasa kwanza ndugu wanahabari, nisubiri. Hii karatasi haikai hapo. Naweza kurudisha. Okay, ndugu wanahabari, kwanza tunawashukuru sana kwa kuja kushiriki nanyi katika kikao hichi cha kwa vyombo vya habari, mkutano huu kwa vyombo vya habari kuhusu kikao cha dharura cha mawaziri wa afya wa SADC kuhusu ugonjwa wa homa kali ya mapafu ya corona. Kama ilivyoelezwa, tumekutana kwa kikao cha dharura na kikao hiki kimehudhuriwa na nchi 10 kati ya nchi 16 za SADC. Nchi ambazo zimehudhuria ni Angola, Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, Lesotho, Malawi, Mauritius, Namibia, South Africa, Tanzania, Zambia na Zimbabwe. Kwa hiyo nchi 10 kati ya 16 zimeshiriki katika mkutano huu wa dharura. Na lengo kubwa la kikao hiki, tulikuwa na ajenda moja, kujadili hali ya mlipuko wa ugonjwa wa corona, lakini kubwa kushare, kubadilishana uzoefu na taarifa kuhusu mlipuko wa ugonjwa huu, lakini pia kuangalia ni jinsi gani kila nchi ya SADC imejipanga kukabiliana na mlipuko wa ugonjwa huu, kwa sababu pia tumejadili sisi kama mawaziri wa afya, athari ya mlipuko wa ugonjwa wa corona haitakuwepo tu kwenye sekta ya afya, lakini pia itakuwa na athari katika sekta nyingine za uchumi, fedha, kilimo na uzalishaji. Kwa hiyo kikao hiki kwa ujumla tumeangalia hali ya utayari au maandalizi kwa kila nchi mwanachama, na tumekubaliana kwa pamoja badala kama kwanza walivyosema wenzangu, tunamshukuru Mungu katika nchi 16 ni nchi moja tu ya SADC ambayo ni South Africa ambayo imepata wagonjwa, lakini habari njema ambazo sijui ni njema, ni imported, ni kesi ambazo zimetoka nje ya nchi. Kwa hiyo tumekubaliana hata kama hatuna wagonjwa katika nchi za SADC, tunaondoka kwenye mfumo, maana sasa hivi tunasema tuko kwenye kitu kinaitwa preparedness. Kwa hiyo tunatoka kwenye hali ya utayari tunaenda kwenye hali ya kukabiliana na ugonjwa. Kwa hiyo wote tumechukulia hapa kwamba hatuko tena kwenye maandalizi, tupo kwenye response mode. Hata kama hatuna mgonjwa, nchi zote 16 kuanzia leo tumekubaliana sasa tuko katika hatua ya kukabiliana na ugonjwa wa corona. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba national preparedness na response plan lazima zianze Kutekelezwa mara moja, lakini pia kuangalia mapungufu au changamoto ambazo zipo katika kuzuia, kupunguza madhara, lakini pia na mambo mengine. Lakini tumekubaliana sisi wenyewe kama mawaziri wa afya wa SADC pia kuanzisha mfumo wa kupimana, peer review mechanism. Ni kupimana Kiswahili? Kupimana, peer review mechanism. Kwa hiyo tumekufanya tathmini. Kwa hiyo yes. Kwa hiyo tumekubaliana pia sisi wenyewe kujitathmini wenyewe kwa wenyewe badala ya kusubiri kufanyiwa tathmini na wadau wa nje. Kwa hiyo kwa ajili ya kuangalia je, tumejiandaa kiasi gani, na pia lakini kama wenzangu walivyosema, tumeomba pia ushirikiano wa jumuiya ya kimataifa ili kutuwezesha pia kutekeleza vipaumbele vyetu katika kukabiliana na mlipuko huu wa ugonjwa wa corona. Lakini pia kama nchi za SADC tumekubaliana sisi kama mawaziri wa afya pia kuhakikisha tunashirikisha sekta nyingine, kwa sababu swala la corona sasa hivi sio tu swala la sekta ya afya, ndio multi-sectoral approach. Kwa hiyo ni swala la utalii, swala la fedha, swala la uchumi, swala la uhamiaji pamoja na swala la usalama. Kwa hilo ndio kubwa tumekubaliana. Lakini jingine ambalo tumekubaliana na hili ambalo ndio swali lako labda kwamba tumetumia neno recommended a temporary suspension of SADC regional face to face. Sisi mawaziri wa afya tunashauri kwa baraza la mawaziri la SADC. Kwa sisi kama mawaziri wa afya leo tumepitisha maazimio ya kutoa ushauri kwa mawaziri wa SADC ambao wanakuwa ni Council of Ministers, baraza la mawaziri la SADC ambalo linajumuisha mawaziri wa mambo ya nje. Kwa sisi, mimi na wenzangu, tunashauri mikutano ya kukutana face to face sasa hivi tuisitishe kwa muda hadi pale hali itakapokuwa nzuri. Kwa hiyo huu ni ushauri ambao tunautoa kwa mawaziri, kwa baraza la mawaziri ambaye leo Waziri Kabudi anawakilishwa, ambaye ndio mwenyekiti wa baraza la mawaziri la SADC, anawakilishwa na Mheshimiwa Naibu Waziri Ndumbaro. Kwa hiyo ushauri wetu sisi sasa hivi vikao au mikutano yote ya SADC ambayo itataka watu wakutane, kwa hiyo tumeshauri kwamba tuisimamishe kwa muda na tumeshauri zitumike njia nyingine ikiwemo video conference, webinars, Skype calls kwa ajili ya kufanya hiyo mikutano. Lakini jingine labda la kumaliza, la kusisitiza, nadhani nimejibu yote. Yeah, sub-regional coordination, multi-sectoral approach, Africa CDC and WHO sub. Jingine kubwa labda na mimi nisisitize kwamba sisi kama mawaziri wa afya pia wa SADC tumetambua mchango mkubwa wa China katika kudhibiti ugonjwa huu wa corona, na ameeleza vizuri naibu waziri wa mambo ya nje. Tumekuwa na hisia hasi kuhusu China, lakini nikiwapa takwimu za leo, China takwimu za leo wana wagonjwa wa corona 28 wagonjwa wapya. Ukiangalia nchi nyingine duniani kuna wagonjwa 3633. Kwa hiyo tumepongeza jitihada nzuri ambazo zimefanywa na serikali ya China katika kukabiliana na ugonjwa huu ili usisambae katika nchi nyingine, na sisi kama mawaziri wa afya wa SADC tumekubaliana tutaendelea kusimama na China katika kuhakikisha kwamba mapambano dhidi ya corona duniani yanafanikiwa. Nafikiri nimemaliza yote. Kama kuna swali labda halijaeleweka. Katibu mkuu, kuna kitu nimeacha? Katibu mkuu Fore. Katibu mkuu afya, kuna kitu nimeacha? Majina. Mheshimiwa Hamadi Rashid, waziri wa afya wa Zanzibar. Mheshimiwa Dr. Ndumbaro, jina la kwanza Damas Ndumbaro, naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, ambaye anamwakilisha Mheshimiwa Profesa Palamagamba Kabudi ambaye ni waziri wa mambo ya nje na ndio mwenyekiti wa baraza la mawaziri la SADC. Niko na kakaangu Mheshimiwa Dr. Moyo, waziri wa afya wa Zimbabwe, mwakilishi wa katibu mkuu wa SADC ambaye alikuwepo, Mwakilishi wa DRC, waziri wa afya wa Zambia ameondoka, lakini tuna naibu waziri wa afya wa Lesotho, madam. Tunaye naibu waziri wa afya wa Lesotho, tunaye naibu waziri wa afya wa Namibia. Namibia nadhani wamekimbia. Namibia. Tunaye Malawi, Mauritius, majina tutawapa. Yes. Jamani, kama kuna swali jingine ambalo halijajibiwa vizuri, lakini kubwa la kusisitiza ni kwamba tutawekeza zaidi katika kujikinga, especially katika kuhamasisha wananchi wetu kunawa mikono mara kwa mara pamoja na kujenga mifumo yetu ya afya. Hili ndio kubwa ambalo pia tumelisisitiza. Tusisubiri tu corona ndio tunaanza kujenga ile tunasema resilient health system. Kwa hiyo tutajenga mifumo bora na madhubuti ya afya katika kukabiliana na magonjwa mengine, isiwe tu ni corona, lakini magonjwa mengine ya mlipuko ambayo yanatolewa taarifa kwa mujibu wa kanuni za afya za kimataifa. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Yes, please. Oh, good. Yes. Na hili ndio waziri wa afya wa Zambia amelisema, sehemu ambayo pia tunaomba support ya international community kwenye surveillance. Surveillance ni ufuatiliaji wa magonjwa. Tunaangalia kwanza ukaguzi wa wasafiri katika mipaka yetu, bandarini na viwanja vya ndege, na hii kubwa pia tumekubaliana kubadilishana taarifa kama kuna mtu labda anavuka mpaka wa Zambia au wa Zimbabwe na tayari ana dalili yote, kwa hiyo tunaweka mfumo wa kuweza kupata taarifa haraka. Lakini sisi Tanzania, nimeeleza mara kwa mara, tuna vipima joto takriban 140 ambavyo tumevifunga katika viwanja vyetu vya ndege, bandarini na pia katika mipaka. Lakini lengo letu ni kuongeza idadi ya vipima joto. Kwa mfano tunataka kuweka kwenye hata domestic arrival, Terminal 1 Dar es Salaam na Terminal 2. Maana tukisema tunasubiri tu wasafiri kutoka nje, tumegundua mtu anaweza kaingilia Mwanza, mgeni kutoka nje, alafu kwa sababu ugonjwa unachukua siku 14 anaweza tena akaibukia, mkadhani tu anatoka Mwanza anaingia Dar es Salaam, kumbe tayari pia ana dalili za ugonjwa wa corona. Lakini la pili, ufuatiliaji wa magonjwa kwenye contact tracing, tunao mfumo mzuri na tumejiandaa. Kwa mfano endapo pia tutapata mshukiwa, kwa hiyo watu wote tutawafuatilia na wale na tumeshakamilisha sehemu ya kuwahifadhi, katibu mkuu, isolation, kuwatenga. Kwa hiyo tunayo isolation center kama alivyosema Temeke, lakini sasa hivi tumeamua pia tunajenga sehemu ya kudumu Mloganzila kule kwa ajili ya kuwatenga na kuwatibu wagonjwa wa corona. Kama tulivyosema, tumeona tusiwe tu ni jambo la muda, kwa hiyo bora tuwe tunajipanga kwa jambo lolote, janga lolote ambalo litatokea. Lakini kubwa kwenye, nadhani nimejibu contact tracing na isolation, si ndio? Na jingine ambalo tumetoa maelekezo kwa Tanzania, tayari tumezitaka halmashauri zote nchini kubainisha vituo maalumu ambapo wanaweza kuwaweka washukiwa na watu ambao watabainika kuwa na virusi vya corona. Kwa hiyo kwa Dar es Salaam tuko vizuri, kazi inaendelea ya kujenga eneo la kudumu kwa ajili ya kuhifadhi washukiwa, lakini pia na kutoa matibabu kwa watakaobainika kuwa na virusi vya ugonjwa wa corona. Tumeshakamilika, tunayo, nimesema. Tuna tayari tumeshaandaa sehemu. Tumeshaandaa sehemu. Tumesema tusiwe tu tunasubiri yani mpaka mlipuke. Kwa sehemu tunayo Dar es Salaam, tumeshajenga isolation unit zaidi ya 3, lakini tumeamua kuongeza ili sasa kujenga ile tunasema mifumo imara ya baadaye. Isiwe tu ni corona, hata siku nyingine tukipata wagonjwa 500 tunajua tunaweza kuwaweka sehemu kwa wakati mmoja.
Asante, tunaomba utulivu wakati mawaziri wanatoka. Tunaomba utulivu wakati mawaziri wanatoka. Tafadhali.
Thank you. Asanteni sana. National anthem. Hey, mbona tumeanza haya?
Okay. Let's stand up for national anthem.
Wameshaondoka wale. It's too late.
Itapigwa nyimbo tatu: African Union, SADC na Tanzania.
Wanasema fine. So I'm told is okay, so let's go.